Wa hiya aidan awsafu munasiba, na vile vile ni maelezo yanayolingana liahkami almashrua, kwa hukumu zake zilizowekwa kisheria. Ama almasalihu allati taraat baada inqita'i alwahi, ama maslahi yote yaliyozuka baada ya kukatika wahi, yani baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahi tena ulikata, Jibril akawa haji kumletea mtu yoyote wahi. Walam yushri ash-shari'u la ahkaman muayyana, wala haijaweka sheria kwa ajili yake hukumu maalum. Walam yakum dalilun ala tibari au ilghaiha, na haijasimama hoja ya kuzingatia maslahi hayo wala kuyapuuza. Fahadha tusamma, hili basi linaitwa almunasibu almursal au almasalihu almursala, mnasaba ulioachiliwa au maslahi ya hivi hivi yasiokuwa na mashaka. Haya sasa ndio eneo la kugombana wanazuoni kuangalia katika hili, mnaona tufanye tusifanye, lina maslahi halina maslahi. Kwa mfano kusema kuwe na ada ya kila mwezi kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma madrasa chuoni Qur'an, halikuwepo hilo, si zama za masahaba wala matabina wala matabitabi. Lakini kila mwezi nimembana jamaa mmoja katika vikanzo, yeye ana madrasa anafundisha, alafu kila mwezi anachukua ada 10,000 hodari, lakini anafundisha vizuri Qur'an. Kisikio nikamwambia bwana we, mbona unachukua shilingi 10,000 kila mwezi? Ah, wazazi wanapeleka watoto wao maskuli ya gharama bwana, sisi tukae bure tu tunahangaika hapa. Kaambia ndio, lakini mimi sikuulizi habari za wazazi, nakwambia hati dalil. Wewe si kila kitu unasema hati dalili. Nipe aya, nipe hadithi iliyokuambia uchukue shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi unayemfundisha Qur'ani kwa mwezi. Ah, bwana mambo mengine Sheikh Msaba tuache bwana. Kaambia na nyie mtuache tufundishe. So mnatusakama na sisi tutawakamata vile vile. Dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome. Atajua ule uchungu. Najua kumbe haya mambo yanataka kutulia. Hati dalil. Lete hoja kuchukua 10,000 aya au hadithi. Sitaki kiasi mimi. Si umesema hutaki kiasi wewe? Na mimi nakwambia usitaki kiasi. Shenzi type. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo ni masalih. Likiwemo hilo haijakiwa hukumu. Fahadha tusama almasalih almunasib almursal wal masalih almursal. Kashtirati, anatoa mfano yeye kama kushurutisha ithbati zawaji, kuithibitisha ndoa biwathiqati rasmia, kwa waraka rasmi. Siku hizi vile vyeti vya ndoa hakukuwa zamani na utaratibu wa cheti cha ndoa. Bibi zetu na babu zetu wana vyeti vya ndoa, mama zetu na baba zetu hawana vyeti vya ndoa. Lakini sasa hivi kila kitu cheti cha ndoa sasa hivi, kwa sababu kuna mambo mengi yamejitokeza, imeonekana kwa acha cheti cha ndoa, isiangalau ndogo, cheti cha kuzaliwa. Wafikiri mababu na mababu kwa walikuwa na vyeti vya kuzaliwa? Eh? Anakwambia umri wangu mimi sasa na ule mbuyu. Mwaka uliopandwa ule mbuyu ndio mwaka niliozaliwa mimi. Haya. Wewe kazi yako na kutazama mbuyu, hapo unamtazama na babu yako. Wanafanana wapi? Hakuna cheti cha kuzaliwa. Hati dalil ya cheti cha kuzaliwa. Kwa nini una cheti cha kuzaliwa? Kwa nini una pasipoti? Kwa nini una leseni ya gari? Hati dalil. Kwa nini una leseni ya duka lako? Hati dalil. Kwa nini umesajili simu yako? Hati dalil. Kwa nini una kitambulisho cha raia? Hati dalil. Havikuwepo vyote. Tunazungumzia masalih. Madhali maslahi yamekuwepo. Wa tasjilu aqdi al-bay' al-aqari, na kuisajili mkataba wote wa biashara ya ardhi au vitu visivyohamishika, linaqli al-milkia, kwa ajili ya kuhamisha mamlaka. Yani kwa maana kwamba nyumba iwe na hati, shamba liwe lina hati, vitu vyote, hata magari yana magamba, mapikipiki yana magamba, zote hizi ni katika masalih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.